بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na kitabu chetu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah fima yajibu ala an-nisa'i min al-umuri ad-diniyah, tukieleza mambo ambayo kwamba yanampasa mwanamke wa Kiislamu, tukiwa tuko katika mlango wa haki za mume kwa mke au za mke kwa mume. Leo tuendelea kwamba na hadithi ya Ibn Asakir aliyopokea kutoka kwa Ibn Adi, asema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yoyote, qalat li zawjiha, amemwambia mumewe, ma raaitu minka khairan, sijapata kukuona kutoka kwa wewe khairi yoyote, illa ahbata Allahu amalaha, illa Mwenyezi Mungu hupomosha amali yake 70 sanatan, miaka 70. Walau kanat tasumu nahara, hata akawa ile mwanamke hufunga mtana mzima, wataqumu leila, na akasimama usiku mzima. Hadithi kama hii yatuonyesha kwamba mwanamke kumkarapia mume wake, kumtukana, kumshambulia, mwanamume gani wewe, una lolote, kuanzia lini ufanye hili, yani maneno kama haya ni ya kumkejeli. Ukimwambia mwanamume au mume wako wa hukupomoshea amali zako zote, hata ingekuwa waswali, wafunga, wa nini, wafanye qiyamul laili, lakini huwa inapomosha amali nyingi sana. Tunaona hadithi kama hii ya tarhib yatakaniwa tuzitumieni kwenye majumba yetu na mujtamaa wetu, ili tusikose amali zetu kwa mambo madogo tukaona mambo ya kawaida tu. Leo hii mwanamke kumshambulia mumewe, huna maana wewe, mwanamume gani, unalipi ufanyalo hapa nyumbani wewe? Maneno kama hayo utaona ni maneno tu, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ona jambo la kawaida, lakini ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa al-Bazzar, na amepokea al-Bazzar anhu kutoka kwake sallallahu alayhi wa sallam, annahu yakuwa yeye qala, amenena Mtume, min haqqi az-zawji ala az-zawjati, miongoni mwa haki za mume kwa mke, law sala min harahu daman, law itatiririka min harahu, hii shingo yake au midomoni kwake au mwili wake wote, daman, damu, katiririka damu, wa qayhan, na usaha, wa sadidan, pia na usaha, maji machafu yale, falahisathu, ule mwanamke akayaramba, ma addat haqqahu, basi hatekelezi haki za mume. Haimaanishi kwamba ati mume kama utakuwa na damu mwanamke amrambe wasaa, la, maana yake hata ile waona yani nirambe mtu wasaa, yani hata ukafanya hivyo huwa hujatekeleza haki ya mume, ukamtumikia kiasi hiko huwa hujatekeleza haki ya mume. Warawa at-Tabarani, na amepokea al-Imam at-Tabarani akisema, haqqu az-zawji 'ala al-mar'ati, haki ya mume juu ya mwanamke, yani mwanamke katika haki zake amfanyie mwanamume ni alla tahjura firashahu, mwanamke asikigure kitanda chake, tandiko lake. Kwa maana mumeo yualala ama yukuhitaji wewe umkatalie. Mumeo amelala kitandani, wewe ulale nje. Mumeo amelala ntai, wewe ugeuze mto. Mambo kama hayo makosa. Wa antabarra qasamahu, na akitekeleze na akipitishe kiapo chake. Mume amesema utafanya hivi, fanya. Mume akwambia fanya hivi, fanya, usimvunjie ile kauli yake. Wa antutia amrahu, na amtie amri yake, akikuamrisha lolote umfuate. Wa alla takhruja, na asitoke mwanamke illa biidhnihi, illa kwa idhni yake, ruhusa ya mume. Mume mpaka akupe ruhusa, utakutoka kwenda kokote, hata kutoka kwenda kwa jirani, hata kutoka nje tu mpaka umombe ruhusa. Mimi naenda nje, atoka. Mimi naenda hapa, toka. Mimi naenda kumwangalia mtu fulani, nenda. Si kama leo tuna mwanamke hutumia nguvu zake tu, maadamu ataka kutoka. Saa nyingine maal asaf, saa nyingine mume hata hayuko, yuko safari, badala umpigie simu uombe ruhusa, wewe utatoka tu. Mume saa nyingine atarudi nyumbani hajui wewe uko wapi. Wa alla tadkhula ilayhi man yakrahu, Wala tudkhila ilayhi, na asimuingizie mwanamume man yakrahu, anayemtukia. Ajua mume wangu mimi hataki, wewe wajua mwanamke mume wako hataki fulani aje hapa, mume wako hataki rafiki yako fulani si mzuri yeye kwake, ana si mzuri, hataki aje hapa nyumbani. Mume wako aona kitu fulani hataki kiweko hapa nyumbani, usikiingize. Ukikiingiza utakuwa umemuudhi na ni makosa. Wabiljumla, na kwa jumla, famin alhuquq almutaakkida, katika haki zenye kukokotezeka na ambao kwamba zenye nguvu zaidi, ala zawjati, juu ya mke, imtithalu amri zawjiha, ni kufuata amri ya mume wake, wa ta'atahu, na taa ya mume. Wa idha da'aha ila firashihi, na mume pindi amemwita kwenye tandiko, yani amemwita kitandani, lam yajuz laha, haifai kwake yeye al-imtina'u, kujiziwia, illa li'udhrin shar'iyyin, illa kwa udhuru wa kisheria. Mume wako akuhitaji, na ni mambo ambayo kwamba sote kila mmoja anaelewa mume hakuhitaji sampuli gani, haina kueleza kwa mapana. Basi huwa hauna haki mke kumkatalia mume wako, kwa sababu itakuwa malaika watakulaani ule usiku mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote ambaye kwamba mume wake atamwita kwenye firashi yake na akamkatalia, basi la'anatha almalaika hatta tusbiha, malaika humlani usiku mzima mpaka ingia asubuhi. Imma ikiwa imtinaa ni udhrun shar'i, uko katika ada, udhuru wa kisheria kama huu, ni mgonjwa, hivyo unaweza ukamweleza, akikataa ana lazima mkatalie, hapo hakuna makosa. Wa alla takhruja min baitihi, na asitoke mwanamke kutokamana na nyumba ya mume wake, illa biidhnihi, illa kwa ruhusa ya mume. Wa in kharajat biidhnihi, na akitoka kwa idhini ya mume, mume amekupa ruhusa, mama yangu toka kumwangalia mtu fulani, toka, nataka kwenda harusini, toka, lakini nini, famasturatun fi hay'atin la tunkar, awe atajistiri kwenye umbile ambalo kwamba halikataliwi, hay'a ambayo kwamba haikanushwi. Maana yake uvae vizuri, ujihifadhi vizuri. Watatlubu almawadhi alkhaliya min azziham, na kupita pia uzengee sehemu zilofaraghika na misongamano, usipite njia zenye msongamano. Barabara wewe umeona pale ndio kuna vibaraza vya watu, pale ndio wewe wapita na pale kusudi uonekaniwe. Utaweza, kuna njia ambayo kwa mimi nitapita bila kuonekana na wanaume, bila kuingia katikati ya wanaume, pita. Duna shawari'i, pasina ya sita, usifuate sita, yani njia, wal aswaq, na masoko. Muhtarizatan, hali ya kujikinga mwanamke, min an yasmaa ajnabiyun sautaha, kutokamana na kumsikia yeye mtu wa kando sauti yake. Yani jikinge mtu wa kando ajnabi wako asisikie sauti yake, au yaarifaha bi shakhsiyatiha, au kumjua kwa lile vazi lake, ile shakhsia yake. Yani we una hakika mimi hivi nilivyovaa hakuna atanitambua, vaa ninja yako, vaa ni, lakini wewe umetoka hukuvaa ninja, licha kuvaa ninja, ukitoka wazungumza na mwanamume yote njiani, asalamu alaykum, vipi hali yako, hujambo, makosa masala kama yale. Wala tataarafu ila sadiqi zawjiha, wala asitambuze kwa rafiki ya mume wake. Ati mfano wewe mume wako ana rafiki fulani, ana mwanamume rafiki yake mwingine, kisiku hizi kuita na shemeji, ati ni shemeji yako ni nini, la, ni makosa. Ataarufu ila sadiqi zawji, yani njiani umsimamishe, vipi hali, ujambo, nini, nyumbani huko. Ni mambo sitofanya, ni utaona ni jambo la kawaida la kimila nini, lakini kwenye sheria ni makosa. Wala tukthira as-suuda ala sathi, wala mwanamke haifai, yani asifanyishe wingi kupanda juu ya sakafu, yani kila wakati wapanda. Siku hizi mambo ya mabalkoni yao, jiweka balkoni, weke meza yako, kiti chako, kae balkoni, wewe waangalia nje. Wapanda sakafuni nyumbani, waangalia nje, pia ni makosa mwanamke, ni karaha mambo kama hayo. Wala tanzuru ila buyuti aljirani, wala mwanamke katika haki zake hafai kuangalia nyumba za majirani. Utoke uende kwa jirani uangalie nyumba yake kuvipi, kuna kitu gani kwangu hakuna, kisha uje nyumbani msumbue mume, ni makosa. Wal aswaqi, na masoko pia haifai mwanamke kwenda masokoni kuangalia kitu gani, umeingia mali gani mapya nini nini, ili urudi usumbue mume nyumbani. Wasikaki, na sita, Njia min thaqbin wa shababik, kutokamana na tundu au shababiki au madirisha. Ufai kutungia kwa dirishani. Mwanamke ni makosa makubwa kusimama kwa dirishani kutungulia nje, kuangalia nyumba ya nje, kumwangalia apitaye, kumwangalia nini, ni makosa. Wa antakuna, na awe mwanamke qalilatal kalami lijiraniha, ni mchache wa maneno kwa majirani zake. Si watu waambiwa kwamba jirani ana haki, la, jirani ana haki ukipata kitu mpelekee naye, jirani ana haki usimfanye jambo la kumuudhi, lakini si wakati jirani ana haki wewe kila siku upatikani kwako, mume akija mpaka apige simu kwa jirani, mke wangu yuko hapo. Hiyo ni makosa. Wala tadkhula alaihim illa fi halatin tujibu ad-dukhul, wala mwanamke asiwaingilie majirani ila katika hali ambayo kwamba yaruhusu kuingia. Si madamu jirani ukienda bila ya hodi uingie, hujui wakati gani, hujui wakati gani. Kuna nyakati watu hawafai kutembeleana katika sheria, kwa hiyo ujichunge katika nyakati kama hizo. Wa idha dakhalat, na anapoingia, faltasta'dhin, aombe ruhusa bishahodi ukitaka kuingia kwa jirani. Watahfadhu zawjaha, na muhifadhi mume wake, fi hali ghaibatihi, katika hali ya kutowepo kwake. Yani mwanamume mume wako hayuko, hifadhi nyumba yako. Kisha wahudhurina, akiwepo pia, watatlubu ridhahu, na zengee radhi zake. Wala takhunuhu, wala simkhini fi nafsiha, katika nafsi yake, wala fi malihi, wala katika mali yake pia usimkhini ukamwibia pesa ukamfanya hiki. Wala tatafakharu alayhi bijamaliha, wala usijigambe na kujifakhiri na uzuri wako, ukaanza kujisifu, wewe mwanamume gani wewe, utanipata wewe, shukuru kunipata mimi, wewe ni kadhaa, uanze kujisifu uzuri, makosa. Wa an takuna muqbilatan ala salati, mwanamke awe ni mwenye kuelekea sala, wasiyami almafrudhaini, na saumu zilizofaradhiwa, illa waqta haidhin au nifas, ila wakati wa haidhi au wakati wa nifasi, pale ni ruhusa kula, ni ruhusa usiswali. Wa an takuna qani'atan min zawjiha, na awe mwanamke ni mwenye kukinai kutokana na mume wake, bima razaqahu Allah ta'ala, kwa kile Mwenyezi Mungu alichowaruzuku, qalla au kathura, kikiwa kingi au kidogo. Insha Allah leo tutakoma hapa kulingana pia na wakati tuona umeenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wanawake wetu majumbani, mama zetu, madada zetu na wake zetu wote, Mwenyezi Mungu awajalie ni wenye kutii wanaume zao na wapate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaume pia Mwenyezi Mungu awajalie wasiwe wazito mpaka wakawafanya wanawake wawe watatoka taani na kuwatia kwenye madhambi insha Allah. Wassalamu alaikum wal afwa.